Kulikuwepo na maswali makubwa mawili ambayo yalikuwa lazima yajibiwe, na naomba ni yalete kwenu haya maswali mawili. Swali la kwanza ambalo litakiwa lijibiwe ni hili: unawezaje kupanda makanisa mengi sana na kuzaa watumishi wengi sana na kuongeza idadi kubwa sana ya washirika kwa muda mfupi bila kugoshi ubora wa hawa washirika unaowazaa, makanisa unayopanda na wachungaji unaozaa? Jamani, Bwana asifiwe. Kuna hatari ya kupoteza nini? Ubora. Wanasema you compromise quality for quantity. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unawezaje duniani kote, wakati wote unapotaka kuzalisha kwa wingi, unapotaka kuzalisha maradufu, lazima katika uzalishaji wako uweke kitu kinaitwa quality control mechanism. Jamani, Bwana asifiwe. Vidhibiti ubora. Ndio maana unaona nchi yetu ina shirika la nini? TBS. Sasa uweke TBS ndani ya muundo wa uzalishaji, ili mwisho wa siku mshirika atakayezaliwa, kanisa litakalozaliwa, mtumishi atakayezaliwa abaki na DNA ile ile ya kitabu cha Matendo ya Mitume, ile ile ya Yesu Kristo, ile ile ya Assemblies of God. Jamani, amina. You see? Na hili ndio tatizo la makanisa makubwa. Wengi wanataka kuwa na makanisa makubwa, lakini hawana vidhibiti ubora ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Utakuta kanisa ni makubwa lakini yamejaa wazinzi watupu, kwa sababu hakuna udhibiti, wamejaa washirikina humo ndani, wanywaji wa pombe humo ndani. Jamaa, si unanielewa eh? Wingi ni mzuri, lakini pia ni hatari kama hujafikiri tangu mwanzo unapoujenga huo wingi. Swali la pili ambalo ilibidi tujibu katika kuandaa huu mpango ulikuwa ni huu, kwamba tunawezaje kufanya hayo yote, kwa sababu kila mwaka unapoleta wachungaji wengi sana kwenye system, unapoleta washirika kwa malaki kwenye system, makanisa kwa maelfu kwenye system, ule influx of new pastors, new churches, new members all the time vinaweza kucreate kitu kinaitwa instability kwenye system. Bwana asifiwe. Vikaondoa umadhubuti, uimara katika chombo chenyewe, kwa sababu upya watu mliosomea organizational cycle na masuala ya migogoro, upya pia unaweza kuwa ni chanzo cha matatizo. Jamani, asifiwe. Sasa unapoleta watu wote hawa wapya, makanisa yote haya mapya, kama hujaweka muundo wako vizuri, unaweza ukaingia kwenye tatizo. Ndio maana hata unapochagua wazee wa kanisa wapya, unachagua mashemasi wapya, unachagua sijui wasaidizi wapya, lazima uwe mwangalifu sana. Jamani, amina. Sasa haya ndio maswali mawili ambayo ilikuwa lazima yajibiwe.
Sasa tukasema majibu yakawa ni haya: ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kupanuka na kuongezeka kiidadi, kijiografia na kila kitu, huku tukiwa na ubora na huku tukiwa stable, lazima mambo mawili yafanyike. Jamani, Bwana asifiwe. Au mambo matatu yafanyike. Jambo la kwanza tukasema lazima tuwekeze sana kwenye elimu. Bwana asifiwe. Maana katika utafiti wote duniani, chombo namba moja kinachohakikishia umadhubuti, uimara na ubora wa jamii yoyote ile ni elimu. Jamani, Bwana asifiwe. Elimu. Tukiimarisha elimu na tukaimarisha walimu, tukaimarisha miundo ya elimu, tutakuwa na uhakika wa uimara na ubora. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio tukasema sasa tuwekeze kwenye shule za wanafunzi. Na maana elimu ya TAG imegawanyika katika makundi haya mawili. Kundi la kwanza ni discipleship kwa washirika. Sunday school au madarasa ya wanafunzi ndio Bible school ya washirika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndio Bible school ya washirika. Na kama wewe ni mchungaji, kanisani kwako hauna Bible school ya washirika, na kuhakikishia unakokwenda ni kubaya. Jamani, Bwana asifiwe. Unakokwenda ni kubaya. Unapuuza Sunday school, unapuuza wanafunzi. Mwangalizi husimamii wanafunzi kwenye section yako. Section yako inakokwenda ni kubaya. Askofu husimamii kwa nguvu wanafunzi kwenye jimbo lako. Jimbo lako linakokwenda ni kubaya. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana atukuzwe sana. Tuwekeze kwenye elimu hiyo. Elimu ya wachungaji, elimu ya watumishi, tuipanue na tuifanye kuwa rigorous, imara. Tusidanganywe na wenzetu wa magharibi hao. Wao wana mtazamo tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuweke elimu yetu iwe, yani iwe elimu kweli kweli. Mtu akitoka tunasema kweli huyu amehitimu. Jamani, amina. Kule kwenye diploma tumeongeza baadhi ya masomo, hata degree tumefuta baadhi ya taratibu. Nataka na tukasema tuanzishe na tuongeze na idadi ya masters, tuanzishe na PhD hapa Tanzania, na vyuo vya kupanda makanisa. Tukiwekeza kwenye elimu vya kutosha, tuna uhakika standardized pastor will beget standardized church. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana libarikiwe. Jambo la pili ambalo tulisema tufanye, ndio unaona sasa tumepanua, tumeongeza idadi ya vyuo vya Biblia, tumeweka vyuo vya kupanda makanisa, tumeweka mabilioni na mabilioni na mabilioni. Tuna walimu wetu karibu wote wanasoma udaktari sasa hivi, na tunaingiza wengine mawalimu 7 kwenye masters. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Na nimetoka huko nimekwenda kutafuta scholarship, nimepata scholarship 7 kwa ajili ya udaktari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunawapeleka. Hakuna kanisa ambalo lina wasomi wengi wa theolojia kwa rekodi nilizonazo, ukiondoa Nigeria, kama sisi TAG. Tena sio katika vyuo vya mchezo, vyuo hasa vinavyotambuliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Na mkitaka kanisa lenu hili lidumu, lazima muhakikishe kwamba elimu yote ya msingi ya uchungaji lazima mchungaji asome kwenye chuo cha TAG. Ile nyongeza anaweza akapata popote, lakini elimu mama ya utumishi lazima aipate TAG. Mtabaki salama. Nyongeza anaweza akachukua masters popote, PhD popote, kwa sababu taasisi yoyote ambayo haifundishi elimu msingi ya watu wake yenyewe inategemea watu wengine, haiwezi kudumu na haiwezi kuwa imara. Jamani, Bwana asifiwe. Maana yale ndio maziwa ya mama. Mtoto akizaliwa anatakiwa anywe maziwa ya kopo ya nani? Akisha kuwa anaweza kunywa hata ya kopo. Sasa amesha komaa. Haleluya. Jambo la pili ambalo tulisema tunataka tufanye ili kuweka quality control na stability ni kugawa TAG katika vipande vidogo vidogo, manageable size. Jamani, Bwana asifiwe. Kuigawa TAG katika vipande vidogo vidogo. Majimbo yawe madogo na section ziwe ndogo. Unajua wataalamu wengi wamefanya research kwa nini Kongo matatizo hayaishi. Wengi wanakimbilia kusema sababu ya madini. Hapana, moja ya tatizo kubwa la Kongo ni nchi ni kubwa kuliko utawala. Nchi ni kubwa kuliko nini? Utawala. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi ukiniuliza suluhisho la Kongo kuwa imara ni nini? Gawanya zitoke nchi mbili au tatu. Ndio jibu langu rahisi. Kongo itatulia. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiwa na lidude likubwa, lazima kuwe na ulinganisho kati ya upana wa kitu na ukubwa wa kitu na kiwango cha management and administration kilichopo kulinda, kusimamia hicho kitu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana atukuzwe. Lazima ubalance ukubwa na kiwango cha wasimamizi. Hebu muulize mwenzako, wewe una mashemasi wangapi kanisani kwako? Una viongozi wa zoni wangapi? Ukiweka wengi sana kuliko ukubwa ni hatari. Kwa sababu management and administration ikizidi inameza uhai. Jamani, Bwana asifiwe. Suffocate life. Kwa hiyo lazima ujue, na kuna vitabu vimeandikwa vinaeleza proportionality. Msifikiri tunafanya tu vitu hivi vikisayansi tunafanya.
Jamani, Bwana asifiwe. Ukiwa na watu hawa, idadi ya viongozi wawe wangapi? Jamani, Bwana asifiwe. Idadi ya viongozi wawe wangapi? Ukiwa na watu hawa, idadi ya wachungaji wanaokusaidia wawe wangapi? Hivi vitu. Kwa hiyo watu wamefanya wame nani? Sasa ukiwa na utawala mwingi zaidi hatari, ukiwa na kidogo hatari. Lazima wakati wote kuwa na uwiano. Jamani, amina. Mwambie mwenzako, section yako imegawanywa kimkakati, acha kulia. Na unaona faida yake leo unapata pikipiki. Oh, visection vidogo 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 vidogo. Oh, waone. Oh, majimbo madogo madogo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa unapokuwa na idadi ya kutosha ya waangalizi na idadi ya kutosha ya majimbo, na ndio maana umeona tumeongeza idara, maana idara ndio mashemasi wa kanisa. Jamani, Bwana asifiwe. Tumeongeza idara. Sasa inabidi Mungu atupe ndoto huko baadaye, atupe maono namna gani, na idara zitaongezeka tu, kwa sababu mashemasi lazima watu wawe wengi. Sasa unaongezaje hao hizo idara bila kutegemea kanisa la mahali pamoja? Hicho ndio kitendawili tunatakiwa tukijibu, na Mungu atatupa akili huko mbele ya safari. Mungu atatupa ufahamu wa kuzaa idara zinazojitegemea. Amina. Jamani, amina. Kwenye kipindi hiki cha mpito, wacha tusitegemeze. Na nashukuru mpango mkakati umesema zianzishwe hizo tu. Kwa hiyo ni hizo tu, hakuna zingine zaidi. Kwa hiyo mpango ule mkakati utakao kuja lazima uwe na akili na uwezo wa kufikiri namna gani unaweza kuanzisha idara halafu zikajitegemea. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Maana kila idara inapotegemea kanisa la mahali pamoja inakuwa ni mzigo mkubwa usiobebeka. Amina. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima upanue uongozi na usimamizi. Nimeenda makanisa mengine, namuuliza wewe ushemasi wako na watu wangapi? Anasema 50. Ushemasi watu 50, huo ni ushemasi au jimbo ndani ya kanisa? Haleluya. Unakumbuka alivyozungumza Musa, Yethro kwa Musa? Akasema gawanya hawa watu, Bwana asifiwe, kwenye makundi ya 1000, kwenye makundi ya 100, kwenye makundi ya 50, kwenye makundi ya ngapi? Ya 10. Unaona? Ndipo utaweza kutawala na kusimamia vyema watu hawa. Sasa piga hesabu walikuwa watu wangapi? Halafu hebu angalia mashemasi, watu wakuu wa 10 walikuwa wangapi, wakuu wa 20, wa 50 walikuwa wangapi, wakuu wa 1000 walikuwa wangapi, kwa idadi ile ya watu waliokuwa nayo. Utaona Musa alikuwa ni askofu mkuu wa viongozi wengi sana. Mkutano wake mkuu ulikuwa mkubwa kuliko wa kwangu. Jamani, Bwana asifiwe, wa viongozi peke yake. Hilo ndio jambo la pili. Jambo la tatu tukasema hawa viongozi ukishawapata wawezeshe viongozi. Gawanya muundo, yani muundo structure. Fumua muundo, tukaweka muundo huu sasa. Halafu wezesha sasa hao viongozi. Bwana asifiwe sana, wanaowekwa. Ndio maana unaona hakuna kipindi TAG tumekuwa na masemina kama katika miaka hii. Mawasha, maconference. Jamani, Bwana asifiwe.
Masemina, mawasha, makonferensi, makongamano, mafunzo endelevu. Bwana asifiwe sana. Yote hayo sasa, na alafu wape hawa watu vitendea kazi, iwe rahisi kwao. Mtu akiita tu, hey, yuko hapa kiongozi. Bwana asifiwe. Akikohoa tu, koo, mwangalizi yuko hapa. Bwana asifiwe. Askofu wasiwe wa ofisini, waangalizi wasiwe wa ofisini, wote hawa wawe kule wachungaji waliko, makanisa yaliko. Jamani, amina. Waangalizi wasiwe maofisini. Unajua ofisini ni kazi ya katibu na mtunza hazina, ndio wakae ofisini. Askofu na makamu askofu wanatakiwa kuzurura jimbo zima, mwangalizi na makamu mwangalizi kutembelea mtu kwa mtu. Jamani, amina. Maana katibu wa jimbo na mweka hazina wanasimamia utawala. Askofu wa jimbo na makamu mwangalizi na mwenzake wanasimamia uongozi, leadership. Na kazi ya leadership ni kusukuma mambo na kuchochea mambo. Hey, Bwana asifiwe. Hey. Sasa ndio tukaanza kutoa magari majimbo yote. Tukasema pikipiki waangalizi na wenyewe wapate na makatibu wa jimbo wapate. Vyombo hivi wakiwa navyo, mambo matano yatafanyika. Jambo la kwanza, tutaboresha utoaji wa huduma kwa makanisa na wachungaji na idara. Jambo la pili, mambo hayo yakifanyika matatu, tutasogeza huduma karibu na makanisa na wachungaji. Jambo la tatu, tutaongeza na kuchochea kasi ya maendeleo ya kazi ya Mungu. Jambo la nne, tutawezesha utawala na usimamizi wa kanisa kuwa na tija. Na jambo la tano, tutachochea utekelezaji wa mpango mkakati. Jamani, amina. Sasa hivi wa Pentekoste tuko milioni 650 duniani. Mwaka 50 50 tutakuwa zaidi ya bilioni 1 duniani. Na kwa rekodi za dunia sasa hivi inawezekana kanisa la TAG katika makanisa yote ya Pentekoste kwa kasi na ukuaji ndilo linaloongoza duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana kwa kutambua hilo, Umoja wa Pentekoste wameamua sasa na sisi tuwe kwenye halmashauri kuu ya Upentekoste duniani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa mnaona tumeongezeka miaka 10, tumeongezeka miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Mabadiliko makubwa yametokea. Mnaona kanisa lilivyotulia? Jamani, mmeona kanisa lilivyotulia? Yaani kanisa limetulia kimya, utazani hakuna kitu kinachotokea. Jamani, amina. Majimbo yametulia, section zimetulia, idara zimetulia, makanisa mahali pamoja yametulia, kanisa limetulia as if nothing is happening. Why? Kwa mnaona uimara na umadhubuti uliopo. Bwana asifiwe. Usifikiri ni hivi hivi tu. Haya mambo matatu katika muundo wetu na uwekaji wetu wa mipango yametusaidia kuwa hivi tulivyo. Hebu tumpe Mungu tukufu na sifa na heshima kwa haya yote aliyoyafanya. Sasa tumesimamisha ugawaji wa section, tukasema hebu tuimarishe hizi zilizopo kwanza. Tumesimamisha ugawaji wa majimbo, ngoja tuimarishe haya majimbo yaliyopo kwanza kwa muda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hiyo na majimbo yote yaliyogawa section kuwa nyingi zaidi ndio yanayoongezeka kwa kasi. Majimbo yote ambayo yanaziwezesha idara kufanya vikazi vizuri ndio yanayokuwa kwa kasi. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini majimbo yaliyozubaa kugawa section, yanayozubaa kusimamia idara zifanye kazi vizuri kwenye jimbo, ndio ambayo yanadumaa na kurudi nyuma. Mungu atusaidie. Sasa waangalizi, leo mnapewa vyombo vya usafiri. Tunaomba vyombo hivi vikachochee utekelezaji wa mpango wa mkakati.